Tutakuwa na mkutano wa Injili kule Mwanza, moja ya mikoa yetu ya nchi ya Tanzania. Tutakuwa na mkutano wa Injili ambao Mungu ameniridhia katika viwanja vya Furahisha pale jiji la Mwanza. Na utaanza mkutano huo tarehe 15 mpaka tarehe 17, ni siku tatu. Ukiwa unaanza saa 8 mchana mpaka saa 12. Lakini Mungu amenituma Mwanza na kanipa mambo ya msingi sana. Na hii si tu kwa wale ambao wanasema ni wagonjwa, ni watu wote katika mwili wa Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 6 ule mstari wa kwanza, Biblia inanukuu watu wa Mungu hapa akisema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo lake la vazi yake likafunika hekalu. Huyu ni nabii Isaya, ametumika kama nabii, lakini maisha yake, huduma yake ilikuwa imefunikwa. Imefunikwa na nani? Na ufalme Uzia. Na leo hii Mwanza, Mungu anaambia kuna watumishi wake waliofunikwa muda mrefu, hawawezi kumuona Mungu katika upana wake, kwa sababu adui Uzia ambao ni ufalme wa kuzimu uliwainua watumishi feki ambao wale walipoinuka Mwanza wakakamata nafsi za watu wengi na wakaharibu watu wa kweli, wakaonekana wamefunikwa na nafsi zao zikawa zimeteswa. Mungu amenituma Mwanza kwa wale wote ambao wamefunikwa, watumishi wa kweli ambao Mungu amewaita, na wale watumishi feki ambao waliinuliwa na shetani wakakaa kwenye hilo anga, zile roho kama za Uzia zikawafunika watumishi wa kweli, alafu wao wakasababisha watu wengi wa Mungu kuwaelekea hao watumishi feki, wakawakamata nao nafsi zao, watu wakateseka sana. Na kumbuka huu ni mwisho wa mwaka, watu hao wanakwenda kuharibiwa ile roho ya Uzia, na watu wa kweli wa Mungu wanakwenda kutolewa katika anga la Mwanza. Haleluya. Nataka nitangaze Mwanza, watumishi wote, haijalishi uko kijijini, haijalishi uko mjini, maadamu Mungu alikuita na huduma yako ikatafsiriwa vibaya, sikiliza, Mungu anakwenda kushughulika na ufalme wa watumishi feki na watumishi wa kweli wanakwenda kuinuliwa. Haleluya. Kwa hiyo usikose kwenye mkutano huu. Namba 2, kuna roho ya kichawi ambayo imekaa kwenye anga la Mwanza miaka mingi, na ile roho ya kichawi imesababisha kuwafanya watu wengi kuwa misukule, kuwafanya watu wengi kuwa misukule. Ndoa nyingi zimekuwa misukule, watu wengi hata kama wanatembea wamekuwa misukule. Usukule maanake unafanya kazi hauoni faida, unasoma lakini hauoni faida, una cheti lakini haukionei faida, unafanya kazi miaka mingi lakini hata nyumba hujajenga, hata watoto wako umeshindwa kuwasomesha, unachukua mikopo kwenda mikopo, unahamisha mikopo kwenda mikopo. Lakini watu wengine wa chini kabisa wadogo, unaona wanapandisha magorofa, wanajenga nyumba zao. Wewe ambao umeng'ang'ana, iwe ni shirika la serikali, iwe ni shirika la umma, iwe ni binafsi, umehangaika mpaka unaenda stage ya uzee, hauoni matokeo. Hiyo ni roho za kichawi ambazo zimezunguka kwenye anga la Mwanza na zimefanya watu wengi wasukule, hata watoto wengi wamepotea. Bwana amenituma kwa mara nyingine tena, roho za kisukule zinakwenda kuharibika kwenye ulimwengu wa roho na watu wengi wanaenda kufunguliwa nafsi zao. Utakwenda kuona viwango vyako vikibadilika, Mwanza ikibadilika, kanisa ya kiroho yakibadilika, na huduma na mahali popote watu wa Mungu walipo, ninakualika unakwenda kubadilishwa maisha yako. Ninakualika mimi ndugu yako Bishop Sumbe, njoo kwenye viwanja hivyo bila kukosa, na Mungu akubariki sana na unapojiandaa kuja. Asante sana kwa kunisikiliza.